Yeah, na
Sogea hapa kidogo.
hapa. Afa
Naam, AYO TV na millardayo.com inapiga story na NIKKI WA PILI, na hivi karibuni ameachia ngoma mpya ambayo amemshirikisha The Baddest pamoja na Young Lunya. Ngoma fulani hivi watu wa Chuga wanaelewa, lakini pia Nikki bana amekuwa siku hizi mtu wa kutoa sana, unatoka sana mzee.
Kutoka sana ndo nini?
Hivi uvaji.
Uvaji. Sisi mbona unyama kitambo?
Weusi lakini wanaamini watu wagumu, ninaweza kuwakuta wanapiga.
Sisi ni wagumu kwenye attitude, sio kwenye mavazi wala tabia. Ni mentality tu ya mazingira ambayo tuliokulia.
Tuongele ngoma kuweka combination ya Young Lunya na Baddest.
Unajua mimi ni artist ambaye huwaga natoa nafasi kwa upcoming, sijui kama umewahi kunifuatilia. Chin Busy watu walikuwa wamfahamu, tukafanya naye ngoma ya Sweet Mangi. Hata maproducer wakati wanaanza Sukizi, nifanya naye ngoma yangu ya Hesabu Lufa. Kwa hiyo Baddest ni artist ambaye nimemwona ana talent kubwa, lakini bado watu hawajampa attention. Kwa hiyo nimemtumia kwenye nyumba yangu kama platform ya watu kumzingatia, kwa sababu watu wasipomzingatia sanaa yake haiwezi kufika. Young Lunya ni mshikaji wangu, lakini pia ni mkali, lakini pia Lunya yeye mwenyewe ndo alitaka kuingia kwenye ile ngoma. Nilikuwa niko studio, akaja akakuta nafanya verse akapenda. Yeah.
Sawa, na kwa nini hii ndio itakuwa ni ya kufungia mwaka huku na ngoma na Weusi inakuja?
Weusi unajua tulikuwa tunasema tunatoa album, kwa hiyo tumemaliza kurekodi audio, sasa hivi tunarekodi video za album. Tushafanya video mbili, nafikiri wiki hii next week tunashoot video ya tatu. Lakini so we are planning, nafikiri next week tutaanza kufanya release kutoka kwenye album. Kwa hiyo tutaanza na video.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa sio ile ya audio alafu video, itakuwa ni video. Kwa hiyo I think tunataka at least kwenye album tufanye kama video 7.
Sawa.
Yeah.
Tumemwona mtu kama kakako Joe ana label, record label alizindua na msanii. Na tukapiga story na Jinako akasema naye atafanya hivyo. Wewe?
No, mimi nime venture Smart Generation.
Okay. So kwa mambo ya kuweka record label kwa muziki.
Yeah. Mimi record label sio kitu changu. Na unajua record label ni kitu kikubwa, msanii anakupa ndoto yake. Anakupa ndoto ya maisha yake. Nyuma yake kuna ndugu zake, marafiki zake na kila kitu. Kwa hiyo usipomfanikisha una disappoint watu wengi sana. Kwa hiyo mimi naona ni kama kwangu ni risk.
Na kwa maana hiyo sasa utasaidiaje vijana wenye vipaji kupitia Smart Generation, ukizingatia nyinyi mnadili sana na mambo ya watu uelewa wao na ni sio kuonyesha vipaji?
Tulikuwa na challenge inaitwa Rap Challenge. Steterek Rap Challenge tumefanya, zaidi ya vijana kama 100 wameshiriki na tumepata washindi watatu. Tutakuwa na mshindi mmoja ambaye tutamrekodia EP nzima, tutamfanyia ma interview ma kila kitu. Kwa hiyo Smart Generation na muziki ni vitu ambavyo vimeshikana. Yeah, na inatoa pia mashavu mengi sana kwa artist. Ushaona tushafanya kazi na artist kibao.
Kwa kwenye Smart Generation NIKKI WA PILI ana share kubwa tu, ambapo ndo sehemu kubwa, ndo future yake iko pale zaidi ya mziki.
Sio kampuni ile ukasema ni share, ile ni NGO. Kwa mimi ni mwanzilishi, ni mimi na Caesar. Kwa hiyo kile ni kitu changu.
Okay.
Yeah.
Na kwa tutegemee ukiacha mziki, kama una plan za kuja kuacha mziki, hautajihusisha na kitu chochote kwenye muziki zaidi ya tofauti na Smart Generation.
Kwanza pale kuacha muziki sina, sababu muziki ni kitu nakipenda, yani ni mke wangu wa pili kutoka Mama Zuri. Kwa hiyo lakini Smart Generation ni moja pia kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo na ndoto yangu ni kuona Smart inatoka kuwa NGO inakuwa chuo, yani future plan zangu na Caesar ni kuja kuwa na Smart Generation. Sasa hivi tuna NGO, tunataka kuja kuwa na chuo, tunataka kuja kuwa na taasisi, yani chuo kikubwa kabisa cha Smart Generation.
Chuo kikubwa kabisa ambacho
Kwa hiyo hiyo ndio vision, kwa sababu hiyo generation ili iwe smart lazima uwe na machinery ambazo zinatengeneza watu smart. Moja ya machinery ya kutengeneza watu smart ni chuo.
NIKKI WA PILI anaenda kutumia elimu yake darasani kwenye maisha yake binafsi.
Yeah, nafikiri ninachokifanya Smart Generation, mimi ni mtu wa development studies. Mimi ni mtu wa sociology, mimi ni mtu wa policy, mimi ni mtu wa research, na ndio vitu ambavyo Smart Generation nafanya.
Okay.
Yeah.
Nikiondoka sija kuuliza ili nitaulizwa na mashabiki, mjengo uliposti tu picha. Bwana, kila mtu, mimi mwenyewe nilikuwa natumia bana, hii nyumba Nikki kweli? Yeye akasema ngoja nitamuuliza niwajibu.
Nyumba ni yangu, lakini kama vijana wa Tanzania tunashangaa nyumba, basi tuna ndoto ndogo sana. Kwa sababu nyumba ni basic need, yani ni unatakiwa uwe na malazi, makazi na nini na mavazi. Yani ukiona mtu ana nyumba afu tunashangaa, inamaanisha sisi kama vijana tuna ndoto ndogo. Yani haitakiwi mtu kuwa na nyumba iwe big deal.
Huenda watu wanashangaa kutokana na wasanii wamekuwa wakionekana kwenye mahoteli na majumba makali ambayo sio yao. Sasa wasanii kuanza kuonesha majumba yao wanaamiliki, hicho ndio kinachoshangaza.
Bado mimi naona hutakiwi kushangaa. Yani nyumba, sisi kama vijana wa Tanzania hatutakiwi kushangaa kumuona wewe video na gorofa. Nyumba ni basic need. Tushangae ni kusikia wewe una kampuni, tushangae miradi yao na kitu kama hili imeajiri watu wengi au Smart Generation. Hivyo ndio vitu vya kushangaa. Lakini sasa nyumba, yani kama ushangae mtu kuvaa nguo
Okay. Ina ghorofa ngapi ile?
mbili.
Mbili.
Yeah.
Na iko maeneo gani?
Sala sala
Ishakamilika.
kama asilimia 70.
Asilimia 70.
Yeah.
Na imeshapotea kama bei gani?
Mambo ya bei sasa hayo ndo yale ninayoyapinga mimi.
Okay, lakini ni nyumba ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 100 fulani, 70, 60, 50.
Yaani mambo ya thamani tuachane nayo. Ina thamani ya kuishi binadamu.
Ni hela yako yote imetoka kwenye muziki ndio ikajenga ile nyumba au kuna sehemu nyingine?
Yeah, mimi mfukoni kwenye muziki zaidi ya miaka 10 na mimi ni mtu wa kusave, labda kitu kingine kama wewe hujui. Yaani karibuni 50% anachokifanya ninachokipata mimi huwa na save. Yeah.
Watu kuja kufungua account siku moja Nikki.
Ndio maana mimi wewe kama wewe ni Millard Ayo, hujawahi kukutana na mimi sehemu yote ya bata wala hutaka kukutana na mimi, sio mambo yangu. Mimi nikiwa nisipo na show nitakuwa niko nyumbani nasoma vitabu au naangalia mpira. Kwa hiyo sinywi pombe, sivuti bangi, sivuti sigara, sina starehe.
Huoni kama unambana Mama Zuri au naye ni mtu wa type yako?
Hapana, mawazo yakitaka kutoka si anatoka tu na marafiki zake, si atarudi. Hamna issue.
Okay.
Yeah.
Nikki bwana umetisha sana. Na huenda watu watajiuliza.
Bana, naomba nimtambulishe Walter.
Sasa kabla hujamaliza, watu watajiuliza kwa wale watano ambao tunaona weusi na wengine nao wana mijengo ile.
Walter. Sasa inabidi wafuate waulize, unajua.
Lakini wewe hata kwa sababu ni msemaji wa weusi
Ya, mimi nasema mambo ya weusi kama mambo ya kibiashara, sio mambo personal. Na kama unavyojua weusi kuna watu pale mambo yao personal ni wakali sana. Kwa hiyo kama Joe, kwa hiyo
kama Joe. Hivi ulishakumshauri kuoa na akakuzingua mbona bwana mdogo tulia bwana.
kwa nini umekumuuliza kukwambia hajaoa?
Tunafahamu ana mpenzi lakini hajawahi kuwa.
Anaweza kuwa pia ameoa labda tu hajakwambia. Kuongea naye vizuri.
Sawa, ulikuwa unamtambulisha?
Bana, Walter njoo uzungumze.
Njoo bwana Ota. Wewe
Walter, hebu njoo. Bana, huyu anaitwa Walter, ni administrator wa Smart Generation. Ni inspiration kwa vijana kwa sababu sikariri, yeye amesoma petrol engineering, lakini sasa hivi anafanya mambo ya administration pale Smart, ana manage miradi, ana manage wafanyakazi, anaenda kwenye mavikao. Vote tunavyofanya kwa Smart Generation viko chini yake, lakini pia ananisaidia mimi sometime kazi zangu personal. Kwa hiyo kwa sababu tunaelekea graduation na vijana wana graduate kesho, nataka niwaambie kwamba sasa hivi ni ulimwengu kijana awe kama tent. Yaani tent unaweza ukalitoa msibani, ukalipeleka harusini, ukalipeleka kwenye graduation, kesho ukalipeleka kwenye kipaimara, au sio? Kwa hiyo using'ang'anie kusema mimi tu nimesoma accounts. Kuwa kama tent. Kama huyu amekuwa petrol engineering lakini sasa hivi iko Smart Generation, pia iko into entertainment. Kwa hiyo ajira ni chache. Wale vijana ambao wanang'ang'ana kwamba mimi ni mhasibu tu, hapana, kuwa tent.
Walter, hebu zungumza neno kwa watazamaji kama ulivyotambulishwa.
Okay, nachoweza kusema ni kimoja tu kama alivyotambulisha Mr. Nikki wa Pili kwamba tuko ulimwengu ambao hautakiwi kujifungia. Tunatakiwa tuwe kama tent. Nilipata elimu ya engineering, lakini application yake mimi kwangu ilikuwa ni kunifungua mawazo, namna ya kufikiri, uwezo wa kufikiri, namna ya kutatua matatizo, application yake naifanyia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nimechukua knowledge ambayo nimeipata kutoka kwenye engineering, application naendelea, kwa sababu kwenye engineering kubwa unachojifunza is to design na kutatua matatizo mbalimbali, to solve different technical problems. Nachokifanya sasa hivi, the same mentality, the same thinking naileta katika social issues.
Ilikuchukua muda gani kutoka chuo kupata kazi?
Nilivyomaliza chuo the same year nilianza kazi Smart Generation, yes.
Hapa hapa au? Kwa ilikuwa shavu kwako. Kuja haso kabisa mtaani.
Kwa sababu ni kichwa.
Sababu kuna mtu anakutazama amekaa miaka 5 ameshajaribu hadi kuuza chips na bado akaona haimsaidii. Huyo unamwambiaje? Mtu amemaliza amesoma business ameenda amefanya
Kama umeuza chips, uza vizuri. Yaani kama umeuza chips hajakusaidia, take it to next level. Chips is a very good business.
Okay.
Yeah.
Okta, mtu akitaka kuja pale umsaidie mtu wa design hiyo ametoka chuo amefanyaje? Smart Generation mnafanyaje?
Smart Generation tuna programs mbalimbali ambazo tunaziweka specifically kwa ajili ya hasa masuala ya life skills and soft skills. Kwa hiyo mimi nadhani watufuatilie, wajiunge kwenye program zetu ambazo tunazifanya, zinasaidia kupanua namna ya kufikiri na kujenga soft skills, kujenga life skills ambazo ndio muhimu katika kuventure kwenye kitu unachotaka kuwa.
Ofisini ni wapi?
Ofisi zetu ziko Mikocheni kwa Warioba, opposite na Palm Village, jengo inaitwa CNG Plaza, tunawakaribisha sana.
Na mtandaoni?
Mtandaoni tunapatikana Instagram @smartgeneration_tz, Twitter smartgen_tz na Facebook Smart Generation Tanzania, YouTube Smart Generation.
Bana Bro Nikki, asante sana.
Aya.
Bana fresh.
Asante sana vipi.